Na katika tuzo hizi mwaka huu tuna kategori 20. Kwa hiyo sekta zote ambazo wanawake wanafanya biashara zimeweza kujumuishwa hapa. Tuna sekta kama vile kilimo, uzalishaji, madini, usafirishaji, biashara za kuuza nje ya nchi yani export, biashara za kuvuka mipaka, huduma za kifedha, ujenzi, afya, elimu, utalii, uhandisi, mawasiliano, sanaa, teknolojia ya habari, uvuvi, usimamizi wa hafla, huduma za chakula, yani mamalishe pia wanaweza kushindania tuzo hizi, lakini pia ufugaji na branding. Kwa hiyo katika hizi kategori 20 mjasiriamali yote anaweza kuchagua kutoka kwenye sekta yake na kuangalia wapi anafiti, akaweza kutuma maombi yake ili aweze kupata kuwa sehemu ya washindi. Mwaka huu tumejipanga vizuri, tutatoa zawadi nzuri zaidi. Tumeboresha tuzo hizi kadri siku zinakwenda, tumekuwa tukiboresha kwa kuangalia na hasa vijana. Kwa vijana ambao watafanya vizuri kwenye tuzo hizi, pia tutaangalia mahitaji ya mtaji na kuona pale ambapo tunaweza kuwasapoti kupitia tuzo za mwaka huu. Programu za vijana, programu maalum ambazo zinawapa aidha ni mafunzo, lakini pia wawe na ujuzi mbadala. Kwa mfano amemaliza chuo hana ajira, lakini namna gani tunatumia elimu aliyotoka nayo chuo kumsaidia aweze kuzalisha ajira, lakini pia kumpa ujuzi mbadala wa kumsaidia kujiajiri. Lakini tunao vijana ambao wameishia darasa la 7 wanatafuta ujuzi. Kwa hiyo tunategemea pia tutafanya na taasisi kama VETA kuhakikisha kwamba wanapata ujuzi wanaostahili, lakini pia tutashirikiana na shirika na taasisi nyingi za serikali, na tutakuwa na program kubwa sana ya mentorship. Na tuna mfano tu mzuri wa program zingine ambazo tunaendesha sasa hivi kwenye mikoa mbalimbali ambazo zinafanya kazi na vijana. Tumeona matokeo makubwa sana hasa huko mkoa wa Iringa na kwingine. Kwa hiyo tunahakikisha kwamba kupitia mentorship kijana tunampa huduma zote anazostahili kwenye ujasiriamali, kuanzia mafunzo ya basic, advanced, lakini pia tunahakikisha tunampa mlezi, mtu wa kumpeleka, kumpitisha katika njia zote za kurasimisha biashara, awe na biashara rasmi, apate masoko, afanye vizuri kwenye branding, apaki vizuri kama ni mzalishaji, lakini kama ni mkulima pia tunahakikisha pia tunamuunganisha na taasisi ambazo zinatoa vitendea kazi aweze kunufaika na apate vitendea kazi kwa ajili ya kuboresha kilimo chake na wajikite zaidi kwenye kilimo biashara. Kwa hiyo pia tunategemea na tumeanza kuunga mkono juhudi za serikali katika pia programu ya BBT, na ukienda mikoa kama Iringa ambayo nimeitaja, tunafanya kazi pia na vijana ambao kwenye sekta ya kilimo. Kwa kazi yetu ni kuhakikisha kwamba tunawapa yale mahitaji ambao wanahitaji, lakini pia kuunganisha na taasisi za fedha. Kwa wanawake tunafanya mengi pia zaidi. Mradi una maeneo matatu. Eneo la kwanza ni kufanya kazi na serikali kuhakikisha kwamba kunakuwa na mazingira wezeshi ya biashara za wanawake na vijana kukua. Katika eneo hili la kwanza tunaangalia zaidi masuala ya sera, mifumo, lakini pia miongozo ya biashara na mazingira ya biashara kwa ujumla. Kwa hiyo tunafanya kazi kwa karibu sana na wizara kama Wizara ya Viwanda na Biashara, Wizara ya Mambo ya Nje, Wizara ya TAMISEMI, lakini pia tunafanya kazi na Wizara ya Maendeleo ya Jamii. Kazi yetu kuhakikisha kwamba tuna influence au tunashauri serikali katika kuwekeza kwenye sera ambazo zinaleta ujumuishi katika ushiriki wa wanawake na vijana katika sekta za kiuchumi. Eneo la pili ni kwenye kuwajengea uwezo haya makundi.
Na 6 mwezi huu wa Machi tutakuwa na tukio kubwa la tuzo la wanawake ambao wanafanya vizuri katika swala zima la kuchangia katika uchumi wa nchi yetu. Mimi nichukue nafasi hii kama mwenyekiti wa bodi ya TWCC, awali ya yote kuishukuru serikali yetu. Tunamshukuru sana kipekee kabisa mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wetu, ambaye kwa kweli yeye ametupa changamoto lakini ametupa fursa kubwa. Yeye amekuwa mfano kama tunavyofahamu, yeye ni champion wa masuala mazima ya wanawake katika kukuza biashara katika Afrika, na lakini pia ni kwamba ametuwekea mazingira mazuri. Kila wakati tukisikia mambo mengi yanayofanyika kutokea jinsi gani serikali yetu kutokea ngazi ya chini ambayo ni ya kwenye halmashauri mpaka ya kitaifa kuweka mazingira mazuri kumwezesha mwanamke kuweza kufanya vizuri katika biashara yake. Kwa hiyo tunamshukuru sana na tunaendelea kuona mambo makubwa ambayo anatuwekea, na sisi tunasema kwamba tuko tayari Na jukumu letu ni kuwapa na kuwafahamisha wanachama wetu au wanawake wote kwa jumla fursa hizi zilizoko, lakini pia kuwahamasisha wanawake waweze kuingia kwenye biashara, lakini pia wale wanawake ambao hawajarasimisha biashara zao tuweze kuona zinarasimishwa ili ziweze kupata kuhesabiwa katika pato zima la nchi hii. Kama tunavyojua, wanawake wanafanya biashara kwenye ngazi zote, kutokea ngazi za chini hadi ngazi ya juu. Na sisi mara nyingi tunasema wafanya biashara hawa waweze kila wakati kupanda ngazi. Kama alikuwa ni mfanyabiashara mdogo, basi aweze kukua. Na hayo ndio mazingira ambayo na sisi tunayaboresha kuweza kuhamasisha kwa taarifu wanachama au wanawake kwa ujumla wake, ili waweze kuchangia na kuweza kufanya vizuri katika biashara. Kama tunavyojua sisi Chemba Wanawake, jukumu letu kubwa ni kutoa mafunzo, lakini jukumu letu kubwa ni kuweza sasa taarifa zozote tunazozipata zinazohusu masoko, zinazohusu mitaji, tunawaunganisha ili waweze nao kuweza kufanya vizuri katika biashara zao. Ni wiki iliyopita tumekuwa na sisi tukishiriki kwenye lile jukwaa la mambo ya kodi na uwezeshaji. Sasa sisi tumetoa maoni yetu kuhusiana kwa nini au jinsi gani serikali yetu inaweza kapanua ile tax base. Na sisi tumekuwa tukipata nafasi na tumepata nafasi hadi kufika kwenye ngazi ya bunge. Kama TWCC tulikaribishwa mwaka jana na mwaka upya tutakuwa nayo, tukipeleka hoja zetu kwamba mazingira au tozo gani au kodi gani zinazoweza kuangaliwa ili kuweka mazingira mazuri zaidi ya wanawake kufanya biashara. Na sio tu wanawake, wafanya biashara wa tunazoza SMEs wadogo na wakati. Na sisi tuseme tu kwamba tulisikilizwa mwaka jana tulipopeleka hoja katika bunge, tuliona na tukashuhudia kwamba ilipokuja kwenye bajeti kubwa vitu vingi pia walivishughulikia, lakini hatujakata tamaa kwa sababu bado tunaona kwamba mazingira haya yanaweza yakaboreshwa zaidi.
Wanawake wanakabiliwa na changamoto. Mazingira ya ufanyaji biashara nchini hayawi sawa kwa mwanamke na mwanaume. Kuna changamoto nyingi sana wanawake wafanyabiashara wanakutana nazo, kuanzia kwenye ngazi ya familia na serikali, wanapoenda kwenye maofisi mbalimbali, wanapopitisha biashara zao, kufikia mitaji, pengine mifumo ya watu kupata collaterals, kuchukua mikopo kwa wanawake kidogo ni tofauti. Kwa wanawake ni kundi ambalo linakutana na changamoto kubwa. Sasa tuzo kama hizi ni hamasa kubwa. Ni hamasa kwa wanawake wale ambao tayari tumekwisha wasaidia wakaanza kufanya biashara, lakini ni hamasa zaidi kwa wale ambao bado hawajaanza kufanya biashara kwa sababu wanaona mambo ni magumu, hayawezekani. Tuzo hizi ni ujumbe kwao kwamba mambo yanawezekana. Kama kuna wanawake wameweza, hata wale ambao bado hawajaingia kwenye biashara wanaweza. Ni platform ya wale walioweza kuwashirikisha wale ambao wana kiu ya kuingia kwenye biashara kwamba mambo yanawezekana na kuna uchumi katika biashara. Lakini wakati mkurugenzi Mwajuma anazungumza na Mama Sila pia mwenyekiti, wamezungumza umuhimu wa kundi kubwa la vijana na namna ambavyo wameanzisha initiative ya kusaidia vijana. Trademark Africa katika mkakati wetu wa miaka 7 ijayo tumeweka msisitizo sana kwa biashara za wanawake na vijana, kwa sababu swala la ajira nchini ni changamoto, na njia bora ya kuaddress issue ya ajira ni kutengeneza biashara ambazo ni sustainable, biashara zinazoanzishwa na kukua. Kwa hiyo kwa miaka ijayo mingine 7 tunaenda kuwekeza zaidi ya bilioni 4 kwa chama cha wanawake hiki cha biashara, kusaidia vijana wanawake kuweza kutengeneza biashara, kuweza kufikia masoko. Lakini ujue kimsingi ni kwamba Chamber ya Women yenyewe haiwezi ikafanya kama yenyewe, lakini tumeona namna gani wana collaborate na wadau wengine katika space ya biashara. Tumeona namna wanavyo collaborate na serikali, tumeona namna wanavyoshirikiana na vyama vingine vya biashara. Na sisi tunasema huwezi ukapata resources za kufanya kila kitu unachokihitaji, lakini kwa njia ya kutengeneza mahusiano kwa wale ambao mna lengo la kufanana, Mnaweza kufikia mbali zaidi. Kwa uwekezaji mwingine ambao tunaenda kuufanya kwa miaka 7 ijayo, ni hamasa yetu kwa chama cha wanawake TWCC, mwenyekiti na Mwajuma, tuendelee kushirikiana na wadau wengine walioko kwenye space, tuwasaidie vijana. Hali ya biashara ni ngumu, lakini inawezekana. Hali ya ajira ni tatizo, lakini kupitia biashara tuna uwezo kabisa wa kusaidia serikali kuaddress hii changamoto. Kwa hizi tuzo ambazo zinaenda kufanyika tarehe 16 ikaweze kuwa ujumbe kwa wale wanawake ambao wamekuwa katika hali ya kukata tamaa kwamba kuna champions ambao wameweza. Je, zile projects ambazo TWCC wanazo kwa mfano za mentorship zinawezaje kuwasaidia wale ambao sasa wana kiu lakini hawajafika kushirikiana na hao ambao wameshinda? Na sisi Trademark Africa kupitia wadau wetu wa maendeleo tuko hapa kuendelea kuwasaidia kufanya hilo kwa miaka mingine zaidi inayofuata.